In the mix with Ark Generation, Jesus Generation.
Representing Jesus Christ to the fullest, this is Ark Generation, the Jesus Generation.
Bwana kanipenda mimi hapo mbele, kwa pendo la kudumu milele. Kamba za huruma kanifunga mimi, nisije nikatengana naye. Ndiye Mwokozi aliyekufa, jamani ni la ajabu kweli, kiumbe mimi nisiyefaa, niepuke hukumu ya mwisho. Haleluya, haleluya, usifiwe Baba Mkombozi. Haleluya, haleluya, usifiwe Baba Mkombozi.
You're in the mix with Ark Generation, Jesus Generation.
Bwana wangu alimwaga damu yake, damu hiyo kweli ya thamani. Kweli mimi sina kitu cha kumpa, bali moyo wangu uko naye. Ndiye Mwokozi aliyekufa, jamani ni ajabu kweli, kiumbe mimi nisiyefaa, Haleluya, haleluya, usifiwe Baba Mkombozi. Bwana Yesu ana haja nasi sote, tuwe naye, naye awe nasi, tuzidishe upendo kwa neno lake, ili tusivutwe na shetani. Ndiye Mwokozi aliyekufa. Jamani, ni ajabu kweli, kiumbe mimi nisiyefaa, niepuke hukumu ya mwisho. Haleluya, haleluya, usifiwe Baba Mkombozi. Haleluya, haleluya, usifiwe Baba Mkombozi.
Cha dhambi zangu Bwana kunifia. Nilikuwa mbali sana, Bwana kaniita, nikaja ni uchi yeye, Bwana kanivika. Fikiri upendo wa Bwana Yesu ni wa kushangaza, ajabu kwa kisa cha dhambi zangu Bwana kunifia. Mwokozi akikuita leo, jaribu kumsikiza, pengine ana haja nawe, uanze kumtumikia. Ndugu mwone Simoni wa pili, naye Yakobo wa tatu, Yohana walimpata Yesu, hawakubisha wito wa Bwana ili kumtumikia. Kwa wewe Mwokozi anakungoja. Ndugu mwone Simoni wa pili, naye Yakobo wa tatu, Yohana walimpata Yesu, hawakubisha wito wa Bwana ili kumtumikia. Kwa wewe Mwokozi anakungoja. Fungua milango ya roho, Mwokozi aingie kwako, apate kukutumikia, ufanye kazi yake Mungu. Ndugu mwone Simoni wa pili, naye Yakobo wa tatu, Yohana walimpata Yesu, hawakubisha wito wa Bwana ili kumtumikia. Kwa wewe Mwokozi anakungojea. Ndugu mwone Simoni wa pili, naye Yakobo wa tatu, Yohana walimpata Yesu, hawakubisha wito wa Bwana ili kumtumikia. Kwa wewe Mwokozi anakungoja. Someni maneno ya Mungu, Injili Luka Mtakatifu, katika sura ile 5 mlango uanze wa 4. Ndugu mwone Simoni wa pili, naye Yakobo wa tatu, Yohana walimpata Yesu, hawakubisha wito wa Bwana ili kumtumikia. Kwa wewe Mwokozi anakungoja. Ndugu mwone Simoni wa pili, naye Yakobo wa tatu, Yohana walimpata Yesu, hawakubisha wito wa Bwana ili kumtumikia. Kwa wewe Mwokozi anakungoja.
You're in the mix with Ark Generation, the Jesus Generation.
Wafahamu kisa chake Yesu kuteswa, kuteswa, Alinihurumia, aniponye mimi dhambini. Kweli ana upendo ulio ajabu, Bwana wangu Mwokozi. Haya yote ni kwa sababu yako wewe, ni wewe na mimi. Tangu mwanzo tulikuwa ni wenye dhambi, hakika, hakika.
Dhambi zangu zilisababisha
Sha, sha,
kwa kuteswa akazisafisha.
sha, sha. Ndiye mkombozi wangu, Bwana alinihurumia, aniponye mimi dhambini. Kweli ana upendo ulio ajabu, Bwana wangu Mwokozi. Baba, mama, kama kweli umemwamini, tusifu Hosana, bali kama bado Yesu kumpokea, huzuni, Hosana. Dhambi zangu zilisababisha sha, kwa kuteswa akazisafisha sha.
Representing Jesus Christ to the fullest, this is Ark Generation, the Jesus Generation.
You're in the mix with Ark Generation, the Jesus Generation.
Ndiye mkombozi wangu, Bwana alinihurumia, aniponye mimi dhambini. Kweli ana upendo ulio ajabu, Bwana wangu Mwokozi. Mwokozi Bwana aliteswa sana, akachoma ubavuni mwake. Kwa huzuni kweli alipaza sauti, sasa yote yamekwisha. Kweli Bwana alikufa, nipate ondoleo dhambi, kafa tena kafufuka, nipone mimi mkosaji. Kweli Bwana alikufa, nipate ondoleo dhambi, kafa tena kafufuka, nipone mimi mkosaji. Ni kweli Yesu aliteswa sana kwa kupigwa kofia ya miiba, na zaidi tena alipigiliwa juu akafa juu ya msalaba. Kweli Bwana alikufa, nipate ondoleo dhambi, kafa tena kafufuka, nipone mimi mkosaji. Kweli Bwana alikufa, nipate ondoleo dhambi, kafa tena kafufuka, nipone mimi mkosaji. Tulisababisha sisi wenye dhambi, kwa sababu tungeangamia. Shaka kwetu sasa Bwana taimaliza, ikiwa tutamwamini. Kweli Bwana alikufa, nipate ondoleo dhambi, kafa tena kafufuka, nipone mimi Ndiye yote tunayotaka, yeye tu takusikia. Omba uwe na imani, msujudie Mungu wako upate utukufu wake, Bwana Mwokozi wote. Omba uwe na imani, msujudie Mungu wako upate utukufu wake, Bwana Mwokozi wote. Mungu asema msujudie, rohoni ufarijike, utukuze uwezo wake, apate kukubariki. Omba uwe na imani, msujudie Mungu wako upate utukufu wake, Bwana Mwokozi wote. Omba uwe na imani, msujudie Mungu wako upate utukufu wake, Bwana Mwokozi wote.
You're in the mix with ARC Generation, the Jesus Generation.
Sisi wanadamu tumsifuni Mungu kwa kutupa mwana wa kutuponya. Sisi wanadamu tumsifuni Mungu kwa kutupa mwana wa kutuponya. Imbeni hosana kupata mkombozi, ni Mwokozi wa watu, ni Mwokozi wa watu, ndiye Bwana Yesu, mwana wake Mungu, ndiye Bwana Yesu, mwana wake Mungu. Sisi wanadamu tumleni mwana mwenye roho zetu atutawale. Sisi wanadamu tumleni mwana mwenye roho zetu atutawale. Imbeni hosana kupata mkombozi, ni Mwokozi wa watu, ni Mwokozi wa watu, ndiye Bwana Yesu, mwana wake Mungu, ndiye Bwana Yesu, mwana wake Mungu. Sisi wanadamu kweli atatuponya tukimungamia makosa yetu. Sisi wanadamu kweli atatuponya tukimungamia makosa yetu. Imbeni hosana kupata mkombozi, ni Mwokozi wa watu, ni Mwokozi wa watu, ndiye Bwana Yesu, mwana wake Mungu, ndiye Bwana Yesu, mwana wake Mungu.
Yako Mwokozi wamhuzunisha. Na kwa kukimbia alipata fundisho kwa uwezo wa Mungu, alimeza samaki, ndipo alitambua Mungu anamtaka kwenda Nineve kumtangaza. Matendo yako, matendo yako, Mwokozi wamhuzunisha. Pengine hata leo tunapinga mawazo ambayo Mungu wetu atushauri sisi, twatesa unabii, twaacha maagizo, wanasema tutaangamia. Matendo yako, matendo yako, Mwokozi wamhuzunisha. Matendo yako, matendo yako, Mwokozi wamhuzunisha. Matendo yako, matendo yako, Mwokozi wamhuzunisha. Siku inakuja yake Mwokozi, ndugu, utayari kweli kumpokea? Ni neno la Mungu kwetu linasema hakuna wokovu kwa njia yoyote ila kumwamini mwana wake Mungu tutapata uzima, tena uzima wa milele. Yesu Mwokozi wetu. Sasa jiulize, wokovu wake Bwana Yesu moyoni mwako. Ni neno la Mungu kwetu linasema hakuna wokovu kwa njia yoyote ila kumwamini mwana wake Mungu tutapata uzima, tena uzima wa milele. Yesu Mwokozi wetu. Mwenye kusikia alisikie, Uzima, tena uzima wa milele. Yesu Mwokozi wetu. Mwokozi, Mwokozi amezaliwa hapa duniani. Mponya, mponya amezaliwa, haleluya. Mwokozi, Mwokozi amezaliwa hapa duniani. Mponya, mponya amezaliwa, haleluya. Tuimbeni wanadamu, Mwokozi amezaliwa mjini Bethlehemu, katika nchi ya Yuda, mtoto mwenye uwezo, Mwokozi wangu na wewe ni mwana wa Mungu mkombozi. Mponya, mponya, e Bwana Yesu, uje kwetu sisi, mgeni, mgeni wa mioyo yetu, e Mwokozi. Mponya, mponya, e Bwana Yesu, uje kwetu sisi, mgeni, mgeni wa mioyo yetu, e Mwokozi. Tuimbeni wanadamu, Mwokozi amezaliwa mjini Bethlehemu, katika nchi ya Yuda, mtoto mwenye uwezo, Mwokozi wangu na wewe ni mwana wa Mungu mkombozi. Tuimbe, uimbe, tuimbe sote kuwa naye Yesu, dunia ipate nayo amani, haleluya. Tuimbe, uimbe, tuimbe sote kuwa naye Yesu, dunia ipate nayo amani, haleluya. Tuimbeni wanadamu, Mwokozi amezaliwa mjini Bethlehemu, katika nchi ya Yuda, mtoto mwenye uwezo, Mwokozi wangu na wewe ni mwana wa Mungu mkombozi. Tuimbeni wanadamu, Mwokozi amezaliwa mjini Bethlehemu, katika nchi ya Yuda, mtoto mwenye uwezo, Alimjibu, mfungulie Baraba. Pilato na yeye aliuliza, Yesu ana kosa gani? Pilato alinawa mikono, akasema sioni kosa kwa Yesu, sina hatia na damu yake, damu iwe juu yenu Wayahudi. Pilato alinawa mikono, akasema sioni kosa kwa Yesu, sina hatia na damu yake, damu iwe juu yenu Wayahudi. Tunawashukuru viongozi wote kutukubalia kufika hapa, nchi majirani, wapendwa wa Kenya, kutangaza neno lake Mwokozi. Tuimbe, oh, haleluya, kusifu jina la Yesu. Tuimbe, oh, haleluya, kusifu jina la Yesu. Utukufu wote uwe kwake Mungu aliyewezesha tufike hapa. Yeye ndiye pekee anayeongoza mambo yote ya watu duniani. Tuimbe, oh, haleluya, kusifu jina la Yesu. Tuimbe, oh, haleluya, kusifu jina la Yesu. Tunawaombea viongozi wote wadumu katika neno la Mungu. Mungu yuwaweza kuwafunulia mambo mema ya hapa duniani. Tuimbe, oh, haleluya, kusifu jina la Yesu. Tuimbe, oh, haleluya, kusifu jina la Yesu.
Yanatimia, yanatimia.
Sasa yanatimia yale yaliyotabiriwa katika maandiko ya Mungu. Nyakati zile za mwisho wa dunia hii, tazama zinatimilika.
Yanatokea,
sasa yanatokea mengi tunayashuhudia, dunia hii inaangamia. Mwana wa Mungu Yesu karibu atafika kuchukua wateule wake.
Tazama,
dunia ni shida na watu ni shida, maasi ni mengi, magomvi na fitina, njaa, matetemeko, ni ishara ya kuja kwa Yesu.
Tazama,
dunia ni shida na watu ni shida, maasi ni mengi, magomvi na fitina, njaa, matetemeko, ni ishara ya kuja kwa Yesu.
Watenda dhambi watenda dhambi
wote, wote, watenda dhambi wote, shida itawapata, wataomba mauti ifike, mauti nayo kamwe haitawafikia, watateswa daima milele.
Tazama,
dunia ni shida na watu ni shida, maasi ni mengi, magomvi na fitina, njaa, matetemeko, ni ishara ya kuja kwa Yesu.
Tazama,
dunia ni shida na watu ni shida, maasi ni mengi, magomvi na fitina, njaa, matetemeko, ni ishara ya kuja kwa Yesu.
Tazama,
dunia ni shida na watu ni shida, maasi ni mengi, magomvi na fitina, njaa, matetemeko, ni ishara ya kuja kwa Yesu.
Tazama,
dunia ni shida na watu ni shida, maasi ni mengi, magomvi na fitina, njaa, matetemeko, ni ishara ya kuja kwa Yesu.
Huyo shetani. Tazama wapita, ungali waishi, Mungu anakungojea utubu. Tazama wapita, ungali waishi, Mungu anakungojea utubu.
Representing Jesus Christ to the fullest, this is Ark Generation, the Jesus Generation.
You're in the mix with Ark Generation, the Jesus Generation.
Tumche Mwokozi, Baba wa mbinguni, siku za maisha ziwe ni nyingi. Mwaka huu utapita, miaka itapita, bado tutaishi kufika mwisho. Tazama wapita, ungali waishi, Mungu anakungojea utubu. Tazama wapita, ungali waishi, Mungu anakungojea utubu. Wapita, ungali waishi, Mungu anakungojea utubu. Tazama wapita, ungali waishi, Mungu anakungojea.
You're in the mix with Ark Generation, the Jesus Generation.
Wasafiri duniani kwenda kwa Baba yetu, duniani siyo kwetu, mbinguni ndiko kwetu. Nitamwomba Baba uwezo, nuru yake iangaze nifike kule mbinguni alikoketi Bwana wangu. Natazama duniani, sina pa kupumzika, bali kwa Baba mbinguni mapumziko tele. Nitamwomba Baba uwezo, nuru yake iangaze nifike kule mbinguni alikoketi Bwana wangu. Wala Mwokozi mwingine hakuna duniani awezaye kuokoa watu toka dhambini. Nitamwomba Baba uwezo, nuru yake iangaze nifike kule mbinguni alikoketi Bwana wangu.
Uzima wa milele.
Representing Jesus Christ to the fullest, this is ARC Generation, the Jesus Generation.
Toa kwanza boriti kwenye jicho lako, ndipo utaona kibanzi kwenye jicho la mwenzako.
You're in the mix with ARC Generation, the Jesus Generation.